Yes, bwana, moja kwa moja Tanasha Donna Oketch akiwa yupo nchini Tanzania na uvumi ni mkubwa sana, mahaba yanazidi kukithirika baina ya wawili hawa, nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mzazi mwenzake huyo Tanasha Donna Oketch. Of course naweza nikasema Tanasha pia hakuwahi kutuonesha mahusiano yake hapo nyuma, licha ya kwamba kulikuwa kuna taarifa na uvumi mkubwa sana ambao ulidai kwamba Tanasha Donna alikuwa na mahusiano na moja ya wasanii kutoka nchini Nigeria, Omah Lay, na haikuwa imethibitishwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ile kauli ya kusema kwamba usiwaamini sana wale watu ambao waliweza kufanikiwa kupata mtoto katika mahusiano yao, kwa sababu huwa wanarudiana hawa watu. Hii kauli naweza nikasema pia ipo sana, na hakika Zuchu anaweza akawa ni moja ya watu ambao wakawa na ushuhuda mkubwa sana, kwa sababu taarifa za ndani zinadai kwamba Tanasha Donna na nguli wa muziki wa Bongo Flava wameweza kurudisha mahusiano yao, na hivyo penzi lao kwa sasa linazidi kupamba moto siku hadi siku, licha ya kwamba watu wengi wanazungumza na kusema kwamba Simba design fulani kama amekosa kitu cha kufanya, kwa sababu haya mahusiano yalikuwa tayari yamekwisha mshinda. Sasa mimi naweza nikasema mahusiano haya ya yeye na Tanasha Donna watu wanayazungumzia pasipo kujua, lakini ukweli ni kwamba Simba aliwahi kufunguka siku moja na kusema kama kuna wanawake aliweza kuwapenda kweli kweli na alitamani hata kuweza kuwaoa kuishi nao, basi alikuwa ni Tanasha Donna Oketch. Na kwa namna moja ama nyingine anakwambia yeye akiwa yupo nchini Marekani alikuja kushtukia ya kwamba Tanasha ameondoka nchini Tanzania. Kwa hivyo mambo yakawa mengi na watu wengi sana wakazungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba ilikuwaje na wewe Simba sasa umerejea naje sasa na huyo mrembo. Kutokana na mambo kuwa mengi, naweza nikasema taarifa hizi sasa zinarudi tena na kusema kwamba mtoto ambaye ni Naseeb Junior ameweza kuwakutanisha tena wazazi wake kwa mara nyingine, na inaelezwa Tanasha yupo tayari, na kama ambavyo Simba aliwahi kutueleza kwamba Tanasha alibadili mpaka dini ili aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa hivyo hili ni kubwa, na hivyo tunasubiri ili tuweze kujua nini hatima ya haya yote, kwa sababu Zuchu pia anazungumza na kusema kwamba anahitaji ndoa yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa sijajua Simba atajigawaje, aidha ataoa wote wawili au kuna jambo ambalo yeye mwenyewe ataamua kwenda kulifanya kwa namna moja ama nyingine, aidha aache mmoja aoe Tanasha au amwache Tanasha amuoe Zuchu. Hapo mambo sijajua yeye ataamua nini, lakini dini inamruhusu. Lakini mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Tanasha inaonekana yanazidi kurudi kwa kasi kubwa sana, lakini Tanasha pia anaonesha mahaba ya hali ya juu sana kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.